Shuka.
Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe.
Nashuka.
Uinuliwe.
Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe, nashuka.
Nashuka.
Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe,
Nashuka.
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 Uinuliwe,
Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe. Nashuka. Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe, mimi nashuka, nashuka.
na
Uinuliwe Bwana, nashuka. Nashuka, nashuka. Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe, mimi nashuka, nashuka. Uinuliwe Bwana, nashuka. Uinuliwe.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninashuka asubuhi ya leo ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Asante Jehova kwa sababu umeniteua kwa utukufu wa jina lako. Jehova, ninaomba ya kwamba unitumie jinsi kupendezavyo kunena na watu hawa wako. Baba, ni asanti kwa sababu ya mambo yale utakayotufundisha. Ninaomba ya kwamba Jehova tutaipokea kwa utukufu wa jina lako, na pia baada ya kupokea tutafanyisha kazi ili jina lako litukuke katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Mnaweza keti, mbarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kunyenyekea mbele ya Bwana kwa sababu ya wema na uaminifu wake. Amekuwa Mungu mwaminifu, ameniokoa, amenikomboa. Na ndiposa asubuhi ya leo nasikia kunyenyekea ili yeye akaweza kutukuzwa katika maisha yangu. Ninataka kutumika nafasi hii kuleta ujumbe wa Bwana, na ninaomba ya kwamba tutaupokea ili ukawa wa msaada katika maisha yetu. Mada ya ujumbe wangu nimeipea title ambayo inaitwa Doing the Right Thing at the Right Time Principle. It's a principle of doing the right thing at the right time. Kufanya jambo linalostahili wakati ambao unastahili. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kila mmoja wetu aliye katika nyumba hii ako na nafasi moja ama nyingine katika maisha yake ya kufanya jambo. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka kukuongelesha wewe na ninataka pia mimi kuongeleshwa ili niweze kutambua ni wapi nafaa kufanya jambo ambalo linastahili wakati unaostahili. As a believer, everyone has an opportunity to do the right thing. Kila mmoja wetu, vile nimesema, ako na tunuku ya kufanya jambo lililo njema wakati unaostahili. Wakati mvua inaponyesha, kila mmoja ako na ruhusa ya kupanda mahindi. Kila mmoja ako na ruhusa ya kupanda maharagwe. Kila mmoja ako na ruhusa ya kupanda kile ambacho udongo wa kwake unakubali wakati mvua inaponyesha. Lakini inategemea na yule ambaye atakayekubali kufanya vivyo Yeye ndio hupokea mazao. Unaweza kuwa wewe ni mkulima, uko na mbegu ama umebarikiwa na mbegu, na ukishabarikiwa na ile mbegu, uamuzi uko katika mikono yako. Unaweza amua hiyo mbegu ichukue, uchimbe shimo moja, ufunike, uachane nayo. Na unaweza amua, mimi hii mbegu itanisaidia na itanisaidia nisaidie wengine. Na unaichukua ile mbegu, unaenda unapanda mahindi moja moja, na ile mahindi inapokuwa unavuna, unakula, unabariki watu, na jina la Yesu linatukuzwa. Kama mmenunuliwa mahindi mkiwa wawili, mmoja akafunika, akachimba shimo moja, akafunika yale mahindi yote pale, hiyo mahindi haiwezi mea. Ukichimba tu shimo moja ufunike mahindi pale, hata kama itamea haitaweza kuzaa. Lakini yule atakayepanda mbegu moja moja ama mbili mbili katika shimo, itamfaidi yeye, itamfaidi hata jamii yake, majirani na hata wale watu Mungu amewatumia katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kuna andiko liko katika kitabu kinaitwa cha Genesis ambaye ni Mwanzo 4 mstari wa 7, Mwanzo 4 mstari wa 7, ambalo ni neno siku nyingine Mungu alinisaidia na nikalinena hapa. Na neno hilo ni kuhusu mtoto anayeitwa Cain. Biblia yangu inasema, if you do what is right, will you not be accepted? But if you don't do what is right, sin is encroaching at your door. It a desire to have you, but you must master it. Bwana asifiwe. Tunajua sisi wote habari ya Kaini. Kaini walipoambiwa watoe dhabihu, Biblia inasema ya kwamba Kain alitoa kulingana na vile ilimpendeza, Abel alitoa kulingana na vile ilimpendeza. Lakini Mungu alipoangalia akaona moyo wa Kaini na akajua ya kwamba amekusudia kufanya mambo ambayo sio mema, na akamnenea na akamuuliza Kaini, ukifanya vyema sitakuwa njema. Bwana asifiwe. Ukifanya jambo lililo la haki si litakubalika, lakini ukifanya mambo yaliyo mabaya, uovu umekuongoja katika mlango, ama dhambi imekuongoja pale katika mlango. Biblia inasema ya kwamba Kain aliendelea na akafanya dhambi kwa sababu ndani yake hakuweza kukubali kushawishika kufanya jambo lililo njema. Kila mmoja wetu ako na uamuzi wa kufanya jambo lililo njema. Kaini alikuwa na nafasi ya kufanya jambo ambalo lilikuwa lema mbele ya Mungu, lakini alifanya jambo ambalo halikuwa njema, na baada ya hivyo Biblia inasema ya kwamba alipotoka kifo kilikuwa kimemuongoja mlangoni. Pia wewe na mimi asubuhi ya leo ninataka tukumbushane ya kwamba tuko na nafasi ya kufanya jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna principle ambayo iko katika hiyo Genesis 4 and verses 7 ya kwamba principle of being accepted is doing the right thing. Kama unataka kukubalika, fanya jambo lililo njema. I think right ni njema. Fanya jambo lililo njema. Kuna mmoja miongoni mwetu ambaye anahisi watu wamemchukia. Kuna mmoja miongoni mwetu ambaye anafikiria watu wamemdharau. Kuna mtu mmoja miongoni wetu ambaye anafikiri ya kwamba watu hawanishughulikii. Angalia jinsi ambavyo unafanya mambo. Fanya jambo lililo njema, na katika wema ule, hata kama watu watajaribu kukupiga wasikupokeze, wema wako utakuuza. Bwana asifiwe. So the principle of being accepted, kama unataka njema litafanya watu wakutambue kwa sababu ya jambo lile njema ambalo unawafanyia watu ama unafanya wakati unaofaa. Nikasema ya kwamba you can be disqualified from big things if you've not qualified for small things. Kama uko miongoni mwetu na unataka kupaa, unataka kupanda katika ufalme wa Mungu, katika huduma yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika chochote ambacho Mungu ameweka mikononi mwako, hauwezi piga hatua nyingine kabla hauja qualify na hii hatua ndogo.
Unasikia kuna watu ambao Mungu ameita katika ufalme, lakini yule mtu ulimkuta mahali penye umkuta, hata kama aliokoka na enzi za mama yangu na baba yangu, lakini standard yake ya imani bado ni ya ile miaka, hawezi pelekwa kiwango kingine. Ni lazima uqualify kwa vitu ndogo, kwa kufanya mambo yaliyo ya haki, ili uweze kupelekwa katika hatua nyingine. Many people have been killed because people decided to do the wrong thing at the right time. Ukisikia mahali kuna mtu dada Lydia ako na uamuzi wa kusema hapana, hata kama mama Jane unanipea pesa, siwezi shirikiana na wewe kumuua ndugu Kaita. Anachukua ile hatua isiyo nzuri, anaenda anatafuta wauaji wawili watatu, wanakuja wanamtaimu huyu mtumishi wa Mungu, akiruka leri wanamchapa chuma, anakufa. Kwa sababu dada Lydia na mimi nimempelekea dada Lydia idea isiyo nzuri, lakini yeye alikuwa na uamuzi wa kuamua, nitakubali, nitakataa. Angelikataa ndugu Kaita damu yake haingekuwa juu ya kichwa chake, lakini kwa sababu amekubali tushirikiane, kwa hivyo huyu ndugu anapokufa inabidi yeye na mimi tunakuwa na hatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia mahali watu wameuawa, kuna mtu amekosa kukubali to make the right choice at the right time. So wewe na mimi, let's not allow the devil from stopping us to do the right thing, because sin is always waiting us at the door. Utakapomaliza kukubaliana na hali ambayo ungeweza kusema hapana, dhambi itakuwa imekuongoja katika mlango. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Exodus chapter 1 verses 3. Chapter 1 tutaanzia verses 3. Ni hadithi iliyo kubwa, sijui nani amefungua na ako na Biblia ya Kiswahili ili kila mmoja aweze kuelewa. Kutoka 1:3 tutamaliza. Exodus chapter 1 from 3 mpaka mwisho.
Kutoka haya ya kwanza mstari wa 3 na kuendelea. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Isakari, Zabuloni na Benjamini, Dani na Naftali, Gadi na Asheri, wazao wote wa Yakobo walikuwa watu 70. Yusufu alikuwa tayari yuko Misri. Basi Yusufu na kaka zake wote na kizazi kile chote walikufa, lakini Waisraeli walikuwa wamezaana na kuongezeka sana. Idadi yao ikawa kubwa mno, kwa hiyo wakaijaza nchi. Kisha mfalme mpya ambaye hakufahamu habari za Yusufu aliitawala Misri. Akawaambia watu wake, tazameni, Waisraeli wamekuwa wengi mno kwa idadi kuliko sisi. Haya, mstari wa 10. Njooni, ni lazima tuwashughulikie kwa uangalifu, la sivyo watazidi kuwa wengi zaidi, na ikiwa patatokea vita watajiunga na adui zetu kupigana dhidi yetu na kuondoka katika nchi hii. Basi Wamisri wakaweka wasimamizi wa kuwasimamia na kuwatesa Waisraeli kwa kazi ngumu. Nao wakajenga miji ya Pithomu, Ramesesi na kuweka akiba ya Farao. Lakini walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea katika nchi. Wamisri wakawaogopa Waisraeli, kwa hiyo wakawatumikisha kwa ukatili. Wakafanya maisha ya Waisraeli kuwa machungu kwa kufanya kazi ngumu na kutengeneza lami na kuyafyatua matofali na kazi zote za mashambani. Katika kazi zao zote ngumu, Wamisri waliwatumia Waisraeli kwa ukatili. Mfalme wa Israeli akawaambia wakunga wa Misri waliowazalisha wanawake wa Kiebrania ambao majina yao ni Shifra na Pua, mtakapowazalisha wanawake wa Kiebrania wanapojifungua, chunguzeni, ikiwa mtoto ni wa kiume muueni, lakini ikiwa ni msichana mwacheni aishi. Lakini hao wakunga walimcha Mungu na hawakufanya Mfalme wa Misri alichowaambia kufanya, bali wakawaacha watoto wa kiume waishi. Ndipo mfalme wa Misri akaita hawa wakunga akawauliza, kwa nini mmefanya hivi? Mbona mmewacha watoto wa kiume waishi? Wakunga wakamjibu Farao, wanawake wa Kiebrania ni tofauti na wanawake wa Kimisri. Wao wana nguvu nao hujifungua watoto kabla ya wakunga hawajafika. Kwa hiyo Mungu akawatendea mema wakunga hao. Waisraeli wakaongezeka na kuendelea kuwa wengi zaidi. Mstari wa 21. Kwa vile hao wakunga walimcha Mungu, Mungu akawajalia kuwa na jamaa zao. Kisha Farao akatoa agizo hili ya kuwa watu wote, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kwa Waebrania lazima atupwe katika mto Nile, bali kila mtoto wa kike aachwe aishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi hiyo tumeisoma, wengine wetu tushaisoma, tunaijua na tunaielewa. Na nimesema ya kwamba we are teaching ama ninafunza, tunakumbushana kuhusu doing the right thing at the right time. It's a principle of doing the right thing at the right time. Na tukasema ya kwamba point, kuna mahali nimesema ya kwamba principle of being accepted is doing the right thing at the right time. Hadithi ile tumesoma, Biblia imesema ya kwamba Joseph na uzao wa generation yake yote walikuwa wamekufa katika mji huko wa Egypt. I think it's Misri. Walikuwa wamekufa. Na walipokuwa wamekufa, wana wa Israeli ambao walikuwa wamebaki katika mji ule, mfalme aliyeinuka hakuweza kutambua Joseph alikuwa mfalme katika mji ule. So wana wa Israeli wale ambao walikuwa watoto wa watumwa wengine walipokuwa wakiinuka, wakiishi huko, kukainuka mfalme ambaye hakuwajua na hakuwaelewa. Ishara zote zilizokuwa zikifanywa mbele hizo hakuweza kuzielewa. So alipokuja huyu mfalme, alikuwa mfalme mgeni na akajaribu mbinu zote. Katika kuangalia, akaangalia kuna kabila mbili, kuna Wamisri na kuna Waisraeli, na akachunguza akaona jinsi ambavyo Wamisri wanazaa na jinsi ambavyo Waisraeli wanazaa ni tofauti. Waisraeli wanazaa haraka, wanaongezeka kwa haraka, lakini Wamisri wanaongezeka kwa upolepole. Na ule mfalme akakaa na akawaza, na wenzake wakakubaliana ya kwamba tukiruhusu hawa watu waendelee kuzaana, huenda siku moja watatugeuka. Kwa kuimagine kwangu, walifikiria kwamba wakiinuka wataweza kuwa wengi na watawanyang'anya ule ufalme. Lakini yeye akaingiwa na mawazo, akafikiria ya kwamba hawa watu kwa sababu sio kama sisi, sio kabila letu, sio wa ukoo wetu, sio wa damu yetu, tutawafanyisha kazi nyingi ili waweze kukosa nguvu za kuzaa. Na Biblia inasema ya kwamba wakapewa kazi ngumu, wakaongezewa kazi nzito. Na katika kuongezewa ile kazi, Biblia yangu imenakiri na najua yako pia imenakiri ya kwamba jinsi walivyokuwa wakiongezwa kazi nzito, jinsi walivyokuwa wakipitishwa mambo magumu, ndivyo waliendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo Farao ama kiongozi wa nchi ile alivyowaza jinsi ya kuwaangusha hawa, jinsi ya kuwaua, ndivyo Mungu alikuwa akiwatia nguvu ya uzazi na wanazaana. Na ikafika mahali mfalme mwenyewe akakosa kutoelewa. Hawa watu ninaofikiria nikiwapa kazi mingi. Unajua, katika hali ya asilia, mwanaume ambaye amechoka sana, mwanamke ambaye amechoka sana, akifika kwake anatulia na familia huenda zinapungua kulingana na vile huyo mfalme alikuwa ameelewa. Lakini katika kuwaongeza kazi, katika kuwapea kazi ngumu, hawakuacha kuzaana. Kile walichofanya, waliendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Na Biblia ikasema ya kwamba mfalme yule akaingiwa na mawazo mengine machafu. Akaona kwa sababu nimejaribu mbinu na hawa watu ambao ninatamania waishi hawaishi, nitatafuta mbinu nyingine. Na wakapiga akili vizuri, kwa sababu kabla kitu hakijafanyika kuna watu wamekaa mahali wakakubaliana, ndiposa kikatokea.
Alipojiita mkutano na wenzake katika giza yake, akakaa akasema ya kwamba hawa wanawake wanapoenda kujifungua, wale watu huwazalisha ni wa kabila yetu. Sasa sisi tutatumia wanawake wa kabila zetu ili watusaidie tuzime hawa wamama kuzaa. Na Biblia yangu imenakiri vizuri ya kwamba mfalme akaendelea wale wanawake. Nina imagine president wetu Uhuru amekuja ameita nurse wawili hapa. Amewaambia, ninakwambia hivi, hawa wanawake wa mji huu wakikuja kuzaa, ukiona mtoto ni kijana umuue, kama ni msichana wachana na yeye aishi. Bwana asifiwe. Na Biblia yangu imenakiri ya kwamba wale wamama walipoitwa na mfalme hawakupingana, walikubali. Na walipokubali, walipotoka wao hawakuamua kuua wale wa vijana. Na Biblia ikasema vizuri ya kwamba wale walipokosa kuwaua, imesema ya kwamba kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu ndani yake, hiyo ndio ilisababisha wale wamama wakabarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunaishi katika dunia ambayo kuna roho ya kusema kill them. Kuna roho fulani ambayo inatembea katika ulimwengu huu wa giza, ambayo inaangalia kila mmoja, inasema ya kwamba kill them. Unaona kama huyu dada anaenda kufanikiwa sana, kill them. Unaona kama hii ndoa ikikaa kwa amani wataenda mbali, kill them. Unaona watoto hawa wa fulani wakisoma atasaidika, kill them. Unaona kama huyu mama tukimwacha ataendelea sana, kill him. Unaona kama huyu mchungaji tukimwachia hii maeneo atasonga sana, kill him. Bwana asifiwe. Tunaishi katika dunia ambayo kuna roho wa kill them unatawala. Lakini asubuhi ya leo ninataka kukukumbusha ya kwamba umeitwa wewe na mimi, jinsi wale wamama walivyoitwa na mfalme na wakaambiwa ya kwamba yeyote atakayezaa mtoto kijana muue. Mikononi mwako mpendwa, ukiangalia kuna nguvu za kuua na kuna nguvu za kuacha iishe. Uamuzi inategemea na wewe. Ni nini hiki ambacho Mungu amekukabidhi katika mikono yako? Ukilie, ukilee, kisucceed, kisimame, kiinuke, kisaidie, kiende. Na wewe shetani anakuja anakuambia hapana, utasaidiaje hao watoto wasome, wapite wako, waue. Mwalimu, umepewa neema ya kufunza, badala ya kwenda class kufunza, unachukua simu, una chat masaa ya lesson. You are killing a life and you will be accountable before the Lord. Kila mmoja wetu katika neema Mungu aliyokupa, you have been given an assignment, and the power and authority is on your hands to either kill or grow that person. Wale wanawake walikuwa na uamuzi, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho wa Mungu aliyekuwa juu yao aliwashawishi, akawaambia hata kama nyinyi ni wa Misri, msikubaliane na vile mnaambiwa na mfalme. Fanyeni mambo yaliyo bora na wema utawafuata. Fanyeni mambo yaliyo maovu na uovu utawaongoza pale kwa mlango. Bwana asifiwe. So Biblia yangu imesema ya kwamba mfalme akaamua, wacha niwatumie hawa wanawake ili niweze kumaliza kile ambacho kinasababisha hawa watu kuongezeka. Huenda kuna mtu katika maisha haya ama katika ibada hii ambaye Mungu amekupa neema ya kufanya uamuzi fulani. But there is a certain spirit from a sister, from a brother, from a spouse, from the spirit of the evil spirit. It's telling you, don't help. Kuna watoto umeletewa kwa nyumba yako. Mungu amekupa neema ya kwamba amekupa mali. Unajua ya kwamba watoto wa ndugu yangu hawawezi kusoma kwa sababu ndugu yangu hana school fees. Lakini a certain spirit from the king who has evil spirits in mind It's telling you usiwasaidie wasome, unawasaidia wa nini? I'm telling you, my sister, my brother, you will be accountable before the Lord, and the evil is awaiting you at the door. Kama Mungu amekupa pesa na watoto wa ndugu yako hawawezi soma, na uko na pesa unaweza wasomesha, somesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa mke ambaye unaweza kumpeleka shule, ambaye unaweza kumsimamisha katika biashara. Watu wengi wanakuambia usimpe mwanamke pesa afanye biashara. Ukimpea mwanamke afanye biashara pesa, atakushinda, na akikushinda atakuua. That is a spirit from the evil one. If God has blessed you, help that other person. Wale ambao ni wahuduma katika miito tofauti, huduma ambayo Mungu ameweka mikononi mwako, usiitumie kuua watu, tumia kukuza watu. There are people who have evil spirits. Ya kwamba mimi ninajua vijana katika kanisa hili wamewekwa mikononi mwangu, lakini mimi ninakaa na mkutano wa kimapepo na ninaambiana ya kwamba mimi siwezi saidia watoto wa watu wajue neno, wacha ninyamazie. Wakitaka kukunywa bangi wakunywe, wakitaka kwenda kukua wezi wachomwe. The evil is awaiting me at the door. Iza makusudi ya Mungu, wewe mwenyewe ndio utakuwa na hukumu. So asubuhi ya leo ninataka tuambiane ya kwamba it's always good not to obey what people are saying if it's against the will of God. Kwa sababu jambo moja ninajua, unless dhamiri zako zilikufa, kabla haujafanya jambo lolote ovu, kuna roho ndani yako huwa anakuambia usiingie katika hiki kikundi kuua huyu mtu umelipwa uue. Kuna kitu inakukataza usiingie katika usherati, usiende kuchukua bibi ya mwenyewe, usiende kuchukua bwana ya mwenyewe, usiende kuuzia mtoto wawe. Yani there is that instinct that tells you wewe umepewa bibi ya mtu ulinde, lakini badala ya ulinde huyo mke unatumia hiyo nafasi kuharibu ndoa ya mtu. God will judge you harshly. Wale wanawake walijua ya kwamba hawa watoto tunaweza waua na hakuna mtu atatuuliza, kwa sababu president ni kabila yangu. Sisi tuko na security kutoka kwa president. Umepewa nafasi kwa wale ambao mko kazini, wewe ndiye huwa unaajiri watu. Kuna mtu unaambiwa ya kwamba huyu mtu unajua amepita na huyu hajapita, but kwa sababu ya sauti ya pesa mnakutana na mnaambiana, hapana, hapa hatukuli kitu, hapa ndio tunakula. Usikubali kushirikiana kuharibu hatima ya mtu, kukatiza hatima ya mtu kwa sababu umepewa pesa, kwa sababu hiyo kitu utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifanya jambo ambalo halimtukuzi Mungu, usikubali kukubaliana na yeye ili mfiche ukweli wa Yesu. Wanawake wale walijua leo hii president akitumana hapa Webuye aongeleshe OCPD wa mji, aiambie ya kwamba I want kila mtu wa Webuye mwanaume aekwe pingu. Huyo OCS ama OCPD inahitaji ujasiri wake vile anamjua Mungu, kwa sababu when the king commands, everybody obeys, but it needs that spirit of the living God to tell you ya kwamba hawa wazee siwezi wafunga kwa sababu hawana makosa. So you have a mandate. Though the king of the evil one is telling you to do it, na anakuonyesha ya kwamba hata ukifanya hakuna mtu atakuuliza, hakuna mtu atakujua, but I'm telling you, judgment is awaiting you at the door. Wamama, wazee, vijana, kuwa mwaminifu katika ile laini Mungu amekuweka, kwa sababu hiyo laini, you have the right thing to do at the right time. Unajua, wacha nitumie example hii yetu ya kanisa. Unajua ya kwamba huwa tunafaa kukuja maombi siku ya Tuesday, but unaitwa na mpendwa anakwambia ati, unaenda maombi gani yenye ndiko na naongozaga?
Na unaenda kufanya nini? Na maombi ya dikoni itakusaidia kweli? Wachana na hiyo maombi. Na wewe badala ya usimame ujue ya kwamba no, I'm called to do the right thing at the right time, nitaenda kumwomba muumba wangu. You just follow blindly. Unafuata tu kwa sababu walikuambia. There are people who are trying to kill others. Na wewe mwenyewe utahukumiwa katika hiyo dhambi. Biblia inasema ya kwamba walipopanga vile wanawaua, walipopanga vile wanawaangusha, God was surprising them. Kwa sababu alikuwa akiwa multiply. Usiungane na watu kuua kile mtu amepewa, because God will judge you. Na huyu mtu hata utafute mbinu gani, hauwezi mzima, because he has been assigned by God to serve at that particular moment. So wewe mwenyewe jiulize, jiite mkutano. Wewe hukaa kwa zile kamati ambazo zinakaa zikiambiana, tukimwachilia huyu Jane tunaona atasonga sana, tutafute mbinu tumuue. Ama unakaa katika vikao vile vinasema, ninajua ninaweza muua Jane, lakini siwezi kukubali kushirikiana na wale wanaopanga kumuua, kwa sababu hata nikijaribu kumuua, laana imeniongoja kwa mlango. Mpendwa, usishirikiane na mtu kufanya kitu kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There are people who are placed by the devil. Yule mfalme alikuwa amepandwa na shetani ili atumike, na kwa sababu yeye ni mfalme na ako na mamlaka yake, alijua ya kwamba kupitia kwa mamlaka yangu hawa wamama wataamua ni kazi ama ni kufanya vile nimeamua. So wakiamua ni kazi, then ni utawaachanisha. But they decided afadhali kazi ikae, but we shall stand in the truth. You've been called in this church.